Unajua wengi huwa hawafahamu kama figo zao tayari zimeshaanza kufeli mpaka waende hospitalini, na tunajua kwamba dalili za figo kufeli huwa zinakuja baadaye, huwa zianzi mwanzoni kabisa. Ndio maana wengi wanakuja kushtuka changamoto imeshakuwa kubwa zaidi. Sasa leo nitakuelezea dalili za mwanzo kabisa za figo kuanza kushindwa kufanya kazi. Unapo dalili hizi basi usipuuze, unatakiwa uende kuchunguza ili udhibitishe kwamba kama tayari changamoto ipo au haipo. Na ukumbushe, kama ni mara ya kwanza kupata channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama utakuwa na changamoto yote ya kiafya, basi ni muda sahihi wa kuweza kupata suluhisho namna ya kuondokana na changamoto hiyo. Basi leo nitakuletea dalili za mwanzo za figo kushindwa kufanya kazi vizuri. Dalili namba 1 ni kukojoa mara nyingi au kidogo isivyo kawaida. Sasa hizi ni dalili ambazo zinafanya kazi kwa tunasema interchangeably, moja kwa moja ni kwamba unaweza ukakojoa mara kwa mara au unaweza ukakojoa mara nyingi au pia ukakojoa mkojo isivyo kawaida. Unakuta usiku unaamka mara kwa mara. Ukiwa unaamka usiku mara kwa mara, ni dalili inayoonyesha kwamba tayari figo yako imeanza kufeli. Lakini pia kumbuka, unapoona hizi dalili unatakiwa kwenda kuchunguza, kwa sababu tezi dume inasababisha kuamka mara kwa mara, kisukari kinasababisha kuamka mara kwa mara kwenda kukojoa. Lakini pia tujue mkojo unaweza kuwa mwingi sana au mchache sana. Hizo zote ni dalili zinazoonyesha tayari kwamba kwenye figo yako imeanza kufeli, figo yako haifanyi kazi vizuri kama ambavyo inatakiwa. Dalili namba 2 ambayo mara nyingi inayoonyesha kwamba figo yako imeanza kufeli ni mkojo kubadilika rangi na harufu. Wengi mnakojoa mkojo unakuwa kama wapovu kabisa. Wengi mnakojoa mkojo una rangi ya giza au damu kidogo. Hizo pia ni dalili zinazoonyesha kwamba tayari figo yako imeshaanza kufeli, figo yako imeshapata changamoto na figo yako inahitaji kwenda kuchunguza. Unapopata mkojo wenye povu sana, unapopata mkojo ambao umechanganyikana na damu, lakini pia mkojo una rangi ya giza, basi shtuka, hiyo ni changamoto inaonyesha kwamba figo yako pia imeanza kufeli. Unatakiwa uende kuchunguza ili kuhakikisha kama changamoto ipo au la. Lakini namba 3, lakini pia unapopata mkojo ambao umechanganyikana na damu usishtuke kwanza, inaweza ikawa ni dalili inayoonyesha kwamba una changamoto ya tezi dume. Kwa hiyo unatakiwa ukachunguze, baada ya hapo tuone namna unapofikia. Lakini pia tunasema kuvimba uso na miguu na vifundo, hiyo ni dalili ambayo wengi tumeizoea. Wengi unakuta anavimba uso, unakuta uso umevimba kabisa, unakuta ameanza kuvimba miguu, na ukibonyeza kabisa unaona kabisa inakuwa inabonyea bonyea. Hii inatokana nini? Inatokana maji kubaki maji yanabaki mwilini kwa sababu figo haifanyiji, haichuji vizuri. Figo ipo pale kwa ajili ya kuchuja maji. Sasa kama haichuji maji vizuri, ina maana tayari utakuta huyu mtu anaanza kuvimba. Yaani ukiona umeanza kuvimba mwili, unaanza kuvimba uso, umeanza kuvimba miguu, ni dalili inayoashiria kwamba figo yako imeanza kufeli na moja kwa moja tayari inashindwa kuchuja maji vizuri. Lakini pia dalili nyingine tunasema ni uchovu uliopitiliza. Sasa kwenye uchovu wengi wamekuwa wakiona hii dalili na wakiipuuzia, lakini uchovu uliopitiliza ni chanzo kinachoonyesha au ni dalili inayokuonyesha kwamba tayari kuna shida ndani ya mwili wako. Wengi wamekuwa wakiona uchovu wamefikiria au kwa kuwa sijara, au kwa kuwa sijafanya mazoezi, au kwa kuwa sijafanya kitu fulani. Hii ni hatari inayoonyesha kwamba inaonyesha kwamba unakuta pia hujafanya kazi ngumu. Yaani ulikuwepo tu, haujafanya kazi ngumu, ulikuwepo tu nyumbani umekaa, lakini unakuta ni mchovu kabisa. Ndugu yangu, ukiona dalili hiyo shtuka, ni dalili inayoonyesha kwamba figo yako imeanza kufeli moja kwa moja. Kwa hiyo unachotakiwa unakwenda kuchunguza ili kuweza kudhibiti mapema kabisa. Na unakuta mwili wako unahisi kama mzito, usingizi unakuwa mwingi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tayari ndani ya mwili wako kuna shida. Lakini pia kupumua kwa shida, maji yanajikusanya kwenye mapafu au damu inapungua, ambayo tunasema ni anemia. Kwa hiyo maji yakishajikusanya kwenye mapafu, ndio maana mara nyingi hawa watu huwa wanapumua kwa shida. Lakini pia hii inaweza ikaendana moja kwa moja na upungufu wa damu ambayo tunasema ni anemia kwa watu wengi ambao wamekuwa na changamoto hiyo. Kwa hiyo unapoona changamoto ya kupumua kwa shida, basi unatakiwa kwenda kuchunguza, kwa sababu inaweza ikawa asthma, inaweza ikawa changamoto kwenye moyo, au inaweza ikawa na changamoto ya figo kuanza kufeli, figo kuanza kuharibika kabisa na kushindwa.
Kufanya kazi yake vizuri. Kichefuchefu na kukosa hamu ya kula. Wengi unakuta ladha ya chuma mdomoni au chumvi mdomoni, lakini pia kichefuchefu asubuhi. Na kama unahisi kichefuchefu asubuhi pale unapoamka, moja kwa moja inaashiria kwamba wewe una changamoto ya nini? Una changamoto ya figo kuanza kufeli. Ingawa sasa hizi dalili unapozipata, ndugu yangu, unatakiwa kwenda kuchunguza ili kudhibitisha. Yaani baada ya kuchunguza tunadhibitisha kwamba changamoto ipo au la. Lakini pia maumivu ya mgongo wa chini, sawa, ambacho tunasema ni lower back pain, moja kwa moja haswa upande wa figo ilipo, kila maumivu ya mgongo sio ya kawaida. Unapopata maumivu ya mgongo, basi inaweza ikawa ni upande wa figo ambapo ipo, basi unaashiria moja kwa moja kwamba figo yako imeanza kufeli. Lakini pia kizunguzungu na maumivu ya kichwa, wengi wamekuwa wakipata changamoto hii, unakuta anahisi kizunguzungu, lakini anahisi anapata maumivu ya kichwa, basi unakuta pressure inapanda bila dalili za awali. Unapoona dalili hiyo, shtuka, ni changamoto inayoashiria tayari kwamba figo yako imeanza kuchoka kufanya kazi. Lakini pia sio hiyo tu, miguu kuwa ya baridi au ganzi. Unakuta miguu yako inaanza kuwa baridi, miguu yako inaanza kuwa